Sana bwana. Huu ndo mji wa Dar es Salaam na hii ndo hali ya hewa ya Dar es Salaam.
Kumbe.
Eh, sasa hivi mkoa wetu umekuwa una joto sana.
Asante.
Karibu sana. Haya ndo mazingira ya nyumbani kwetu. Na hapa ndo dada yako anapoishi. Anakaa.
Sawa.
Kwa jisikie tu uko nyumbani.
Haina shida.
Karibu sana. Usivue tu viatu, ingia tu. Ingia. Karibu sana Aisha. Hapa ndo nyumbani.
Oh wow, Aisha kama Aisha.
Yaani unakuja na mgeni wewe ndio unatangulia mwacha nani karibu.
Shikamoo shemeji.
Marhaba. Ah, karibu sana. Pole. Pole na safari sasa.
Karibu. Asante. Wow, dada.
Nilikumisi.
Ah,
Vipi?
safi.
Karibu.
Asante.
Aisha umekuwa? Njoo mama kazi
Kasima.
Ya safari. Nako nakatera janda
Janda kuifuma mchawi. Nene kwamba vitunguru.
Jamani.
Shemeji.
Amini kama.
Kumbe Aisha ni muongeaji hivi.
Ndio ongeaje.
Njia nzima tulikuwa tunatembea tumenumiana. Nashangaa amefika hapa amechangamka.
Amna. Anaiba
Karibu sana. Hebu sogea sogea.
Njoka.
Karibu sana. Sogea kidogo shemeji.
Hapa.
Sogea, mwache tu mgeni. Simsumbue mgeni bwana. Aise? Ah. Poleni. Aise, pole na safari shemeji.
Asante.
Ah, ni mwendo. Unajua tangu wapiga simu asubuhi. Yaani nikanamuuliza hapa yani shemeji yako. Ah, mbona hafiki? Mbona yaani muda kutoka wewe? Ah, aise ni nani sana. Za huko.
Salama.
Ah, mama jambo.
Hajambo.
Aise.
Labda Aisha wananilea.
Yaani unajua mke wangu, yaani wazazi tunawakosea sana. Yaani mpaka mtoto anakuja hiki, aise. Wewe hebu katafuta jogoo basi. Unasubiri nini?
Sawa sawa.
Angepumzika kwanza kidogo.
Acha wewe hapo. Emela. Ha? Miwani mikubwa. Ah. Karibu sana Aisha.
Asante.
Yaani unatakiwa unajua hapa ni nyumbani kwako. Kitu ambacho ukijua unatakiwa uwe huru, uwe na amani. Yule nimemtuma jogoo yule. Yaani jogoo akija hapa ni ndizi, majuisi, manini ule jigaragaze, sawa? Shemeji umekuwa sana. Sasa mke wangu ungemchemshia mtoto maji. Yaani angalau angepata maji ya uvuguvugu atoe uchovu.
Sawa, nitampa shida, hamna shida. Twende Aisha ukao.
Ungemwacha tu kwa sababu maji si bado hujaandaa.
Nitamchemshia kwenye hita, hamna shida.
Oh. Haya, karibu sana shemeji.
Twende.
Ngoja tuone, sijui. Mwadadu, changamka basi wewe. Vunja wa mlango. Vunja.
Aisha. Naomba nitangulize samahani kwanza kwako. Samahani sana kwa hiki nitakachokiongea, kwa sababu huenda kikakukwaza Aisha. Aisha, wewe ni aina ya mwanamke niliyekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sana. Na hata nilipokuona kwa mara ya kwanza nilipokupokea pale, Moyo wangu ulistuka, na kwa masaa machache ambayo tumeishi mimi na wewe hapa nyumbani, moyo wangu umekuwa ukipata wakati mgumu sana kila wakati. Aisha, naomba unipokee uniweke katika moyo wako, kwa sababu siku zijazo naelekea kudhalilika sasa. Nakupenda sana Aisha.
Hivyo hii kichwa chako kinajielewa kitu unachokiongea? Au unaropoka tu ni mradi umeongea maneno?
Aisha, neno nakupenda ni jepesi sana kulitamka, ila ni gumu kudhihirisha. Ila mimi nahitaji kudhihirisha hilo kwako, na kuanzia sasa hivi naweza hata kuandika nakupenda Aisha kwenye geti la kaka yangu, lakini pia katika nguzo zote zilizopo katika mtaa wetu za umeme nitaandika nakupenda Aisha. Hiyo yote ni kuonesha jinsi gani nakupenda. Tafadhali naomba unipokee, nakupenda sana Aisha.
Hivi unajua mimi na wewe ni nani? Au ni unaongea tu ili mradi mdomo wako ushaongea? Eh? Kwanza kaa chini fikiria maneno unayoongea au unaropoka tu.
Aisha, mimi naelewa kila kitu, ila udugu umeunganishwa baina ya Matutu na Tuda. Tuda ni dada yako wewe, Matutu ni kaka yangu mimi, ila hawezi kusababisha mimi na wewe tukashindwa kuingia katika mahusiano. Mbona kila kitu kinawezekana chini ya jua? Au unahitaji mimi unione nadhalilika, nahangaika mtaani humu ndani, ndio hiyo furaha yako?
Mwadadu, hebu naomba kaa ufikirie unachokiongea na kaa ujielewe. Mimi kwangu mimi kwa akili yangu haitowezekana. Na
Naomba nikupe muda wa kulifikiria hilo Aisha. Aisha, mimi nakupenda sana, umenichanganya kiukweli.
kwangu mimi hilo sitokwambia kwamba nitalifikiria.
Mwadado. Hivi akili zako zinafanya kazi sawa? Eh? Yaani sisi tumekaa ndani tunategemea kwamba umekwenda dukani tulipokuagiza, umekaa hapo unapiga story. Si ndio?
Samahani kaka.
Hem, toka! Mbavu wewe. Miwani mikubwa akili una, mshenzi wewe. Wewe.
Karibu Aisha.
Asante.
Kuwa na uhuru, kuwa na amani hapa ni nyumbani. Jisikie huru, jisikie uko nyumbani, kuwa na amani, kuwa huru kwa chochote ambacho utakachokuwa hujakielewa niulize mimi, au kama sipo unaweza kumuuliza hata shemeji yako. Mdogo wangu, hii ni Dar es Salaam. Najua umeishi kijijini sana. Mazingira ya Dar es Salaam huyaelewi. Wanaume wa Dar es Salaam ni waongo sana. Watakuona bado mdogo mbichi hivyo wakuchezea na wakuharibia maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa makini sana na wanaume wa Dar es Salaam. Uogope. Ni waongo sana. Watatumia mbinu zozote ili kukupata wewe. Mwisho wa siku atakutia mimba, atakutia na maradhi wa kuacha. Usiwaone watu wazima sio na familia, watu wengi wagonjwa. Kwa uwe makini.
Kweli dada.
Ndio nakwambia sema kweli dada. Wewe ujitunze na ujiheshimu, usije ukaniangusha mimi dada yako. Naomba umheshimu shemeji yako.
Sawa.
Umheshimu pia na yule mdogo wake na shemeji yako.
Sawa dada.
Kama kuna mtu wa kupenda, muoneshe geti lile pale nyumbani pale.
Dada anavyosoma.
Unaposoma ndo utakutana nao huko unaposoma, kusoma wenzio. Usikubali kuchezewa chezewa, wewe una thamani kubwa sana.
Sawa dada yangu, ila uko pazuri. Yaani niliposhuka pale stendi pale, nilipotea. Nikasema Aisha leo naenda kutangaza huko, sijui ndo msikitini, sijui ndo wapi. Nikasema leo kimeumana.
Usinipe raha. Kwa hiyo ulipotea.
Nikasema sijui nisogee sogee hivi, sijui mara nikanunua sijui vipipi pipi, sijui nini, kwa mwenzangu napotea.
So si nilikwambia usimame hapa mpaka shemeji yako aje akupokee.
Dada, si unajua kelele cha mjini?
Wewe? Pole.
Asante. Ila dada, huku chini huku hiki ni kitu gani? Mbona kama vile majani? Dada, unapenda kunicheka.
Aisha bana, hili ni kapeti.
Ah, kumbe kapeti. Na huku juu huku hiki ni nini hiki?
Wewe koma, usije ukaniuliza mbele shemeji yako utaniumbua. Hiyo si bodi jamani.
Ah, kwa hiyo
Kwani nyumbani haipo au kwa vile nyumbani haijapakwa rangi?
kula nyumbani nao dada kuna nanilii. Yaani nyumba tu imejengwa hivi afu kapisha pisha mbao mbao tu hivi kama hii haipo. Au umesahau?
Haya bana, sawa. Wewe hujawahi kuona nyumba kama hii?
Na kule bafuni nimeenda nikafungulia maji hivi nikaona maji yanatoka toka huku juu. Nikashangaa dadangu. Nikasema mbona nakuta ni?
Wewe mshenzi, hebu nataka lala.
Yaani leo sitamani hata kulala. Kaona basi nipeleke kule unasemaga sijui beach, sijui wapi huko, sijui Kariakoo, nikapaone.
Mara hii Kariakoo Beach. Bana Aisha, niache midu.
Haki ya Mungu, yani hapa baadaye nataka nimpigie mamangu nimchekeshe. Unajua kumchekesha?
Mama yako mama yetu, koma wewe.
Mama yangu mimi, wewe si umeolewa? Kwa hiyo sasa tutakuwa unaita tu mume wako, sio mama yako yule. Na mama yangu na babangu.
Dada yako yuko wapi? Mbona mimi hayupo kule?
Tena katoka.
Ah, okay. Mbona unakuwa una hofu Aisha? Shida nini?
Hapana tu.
Usiwe na wasiwasi bwana, sawa. Alafu hizi kazi muda mwingine kama ukiona dada yako kama vile hayupo, hata mimi unaniita shemeji, njoo tusaidiane kuosha osha vyombo, mimi nakusaidia. Mimi sina taabu. Unajua mimi sio mashemeji wa kizamani wa Kiswahili. Kiukweli wewe ni mzuri sana. Yaani shemeji, Mwenyezi Mungu alikumwagia mavitu yote vup kwa mara moja. Yaani mzuri kuliko dada yako.
Washem vipi? Unajua vipi, mbona sikuelewi?
Wewe nini? Kipi usi?
Aisha, yani Aisha kiukweli bro, samahani sana. Na shida na shilingi 1000 tu nikapande bodaboda niende kwa mshikaji wangu.
Kwa mwanadada shilingi 1000 una?
Kaka, tusitaki kudhalilishana.
Sasa udhalilishana na umefuata nini jikoni? Mimi niko naongea na Aisha, unafuata nini huko? Yaani ili mradi tu kuna vitu mwadado.
Hivi mimi kaka hiyo 1000 nikiparange.
Hebu ngoja basi kwanza. Yaani wewe ukimwona mtu katulia, yaani upendi kumwona mtu ana amani. Ah, nenda. Endelea basi kuosha vyombo. Mimi niko ndani kidogo, sawa?
Brother,